Kwa majina anaitwa Joseph Davis Ngoela, ni mwenyekiti wa mtaa huu. Lakini hapa hapa tunaambiwa kuna watu ambao wao wanatambulika, ambao sasa tukirudi kwenye huu ushirikishwaji, sisi ambao tunalizunguka bwawa yawezekana hatuwatambui, lakini wapo, wao wana vibali, ila wengine kidogo inatuletea ukakasi. Ila niseme kwa maslahi zaidi ya kulitekeleza hili, issue ya mabango ni muhimu sana. Kama kulikuwa na mabango ambayo yamefifia fifia, muone namna ya kuyaboresha ili kusudi sasa mtu tutakayemuona anaingia humu aliyakuwa kayaona mabango. Hebu ninaamini hamjashindwa. KUWASA ni taasisi kubwa.
Nitarukia moja kwa moja kwa kifupi sana kwenye ripoti, afu mtu wa maendeleo ya jamii kutoka bonde atazungumza na yeye. Sisi tunaweza kukubaliana eh? Jamani, nimefurahi kuona sisi wote hapa kimsingi tukiwa ni wadau wa mazingira na tunaohusika. Kwa umuhimu wa mazingira wote kwa kiwango kimoja tunaufahamu. Kwa pamoja tunakubaliana kwamba ishu ya mazingira sasa hivi ni ajenda ya kidunia kama ambavyo wote tunafahamu. Na hata ukiangalia tarehe 17 huu mwezi wa 7, Mheshimiwa Rais alipozindua ile dira ya maendeleo 2050, lengo la tatu la ile dira linazungumza kuhusiana na utunzaji wa mazingira. Ni kwa namna gani nchi hii inatamani kuiona Tanzania yetu ifikapo 2050 katika kitengo cha kutunza nini? Mazingira. Ipo pale dira na lengo la tatu. Sasa tunafahamu kabisa dunia ambavyo imekuwa ikibadilika, ukiachana na masuala ya si kuvuta mvua, si kupatia hewa ya tunaovuta sisi, mambo ya hewa ukaa, issue za kaboni na vitu vingine. Kwa mazingira yana umuhimu sana. Sasa tarehe 14 mwezi wa 3 sisi tushirikiana na watu wa bonde tulifanya hapa, tulipima, tulikuja tukapima ubora wa maji, tukafanya tukazunguka kidogo na kuangalia changamoto ya kimazingira. Ile ripoti ilivyotoka, nitasema kidogo changamoto ambazo zilisemwa na ile ripoti. Mambo yaliyogundulika kwenye ile ripoti, kwanza ilikuwa ni shughuli za kilimo kufanyika eneo zima la bonde hadi kwenye sehemu za tuta. Changamoto ya kwanza ambayo tunafahamu zinaendelea, si ndio jamani? Ilikuwa ni changamoto ya kwanza. Ya pili, tulikuta kuna kisima kimechimbwa pale karibu na kuta kabisa la bonde, katika karibu na ile kuta la bwawa pale, ambacho watu ndio wanakitumia kile kisima kufanya umwagiliaji, kitu ambacho ni kinyume kabisa. Hicho kitu tulikikuta. Kitu kingine kilikuwa ni uvamizi, wakazi wanaoishi mazingira ya jirani kuzidi kusogea eneo la nini la hifadhi. Kwa taratibu wazidi kusogea, kama ambavyo tunafahamu sisi binadamu akikaa sehemu hata kama sio lake, eneo sio lake, kwa muda mrefu tayari anajimilikisha, si ndio? Hiyo ilikuwa ni changamoto nyingine. Changamoto nyingine ni masuala ya ufugaji. Ufugaji tumekuta ilikuwa ni mchana kabisa, mtu ameingiza, ilikuwa ni mbuzi, ng'ombe, mchana kabisa kwa upe. Yaani kana kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea, hakuna kitu chochote. Hiyo ilikuwa ni changamoto nyingine. Nyingine ilikuwa ni issue ya takataka. Hata ukipita huku jamani, kwa sasa hivi utaona kuna takataka tu zimetupa. Kwa hiyo watu walifanya eneo kuwa nini? Kuwa ni eneo la hifadhi, kuwa ni dampo. Takataka zinatupwa, mtu anakuja na bajaji, fika kule anaona ndio sehemu ya kufanyaje? Ya kutupa. Sasa kama ambavyo tunafahamu, mtunzaji na mharibifu namba moja wa mazingira ni shughuli za kibinadamu, si ndio? Kwa sasa hizo nimetaja changamoto ambazo tulizikuta ni chache kulingana na ile ripoti iliyokuja kupima ubora wa maji.
Mazingira yako vizuri, hasa wanaojihusisha na bustani. Hongereni sana. Mimi ninachokiona hapa, changamoto hasa za wavamizi wale ambao bado wanaingia kwenye hifadhi ndiyo tatizo kubwa zaidi. Ni nafuu hata anayechoka mchanga, kwa sababu yule anatengeneza tatizo la kudumu. Kwa hiyo hata hiki kikao ningetamani walitakiwa waje halmashauri ya mji, ambao wale watu Wanawapa hivyo vibali vya majenzi na vitu vingine. Kwa hiyo lazima pia washirikishwe kwenye swala hili. Uzuri bonde mpo, ndo wajibu mkubwa wa kushughulikia matatizo hayo makubwa. Wengine haya unaweza hata ukalimidieti tatizo kuliko mtu akijenga nyumba yake. Mchungaji ameshahama au yupo pale? Bado yupo. Yule ana miaka amekaa hapo, ametengeneza makazi ya kudumu, ameng'ang'ania. Huyo ndo mchafuzi namba moja, huyo ndiyo threat kuliko mtu anayekuja kuchungia wala kukata majani. Hilo nafikiri nadhani la msingi sana, wawepo watu wa ardhi. Alipatapataje hapo bwawani na kwa nini haondoki pale? Kama anaendelea kukaa hapo, akija mtu mwingine akajenga pembeni yake, utamtoa? Kwa hiyo hilo tusilete double standard. Kuna watu kule wameshazuiliwa, tukaweka beacon kuzunguka mpaka kule, beacon zipo. Kama bado yupo huyo mchungaji, basi sijui ni nini anachokitegemea pale kukaa hapo.